Nikutaja Mheshimiwa Dorothy George Kilave na atafuatiwa na Mheshimiwa Tabasamu.
Nikushukuru sana Spika kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Temeke. Pia niweze kuishukuru sana serikali yangu kwa jinsi ambavyo inafanya kazi. Ni miaka mingi ambayo tumekuwa tukilia kuhusiana na umeme, lakini sasa nikiri kwamba wizara inafanya kazi vizuri sana. Lakini siwe nyuma sana kuwapongeza katika hotuba yako waziri, hotuba nzuri ambayo imeleta matumaini kwetu sisi wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, niwezidi kuupongeza kwamba jinsi gani mnafanya miradi ambayo ni miradi ya kimkakati, hasa mradi ule wa bwawa la Julius Nyerere ambalo tuna matumaini nalo kwamba litakapoisha hakika hatutakuwa tena na kelele za umeme katika nchi yetu na hata tutakwenda kuuza jirani. Mheshimiwa Spika, niwapongeze bado kwa jinsi ambavyo wameweza kujenga sasa ujenzi wa njia ya kuendesha treni ya umeme ambayo tunaamini Watanzania wote tuna matumaini ya kwenda kuiona na hata sisi wenyewe kuipanda kabla hata ya mambo mengine. Lakini Mheshimiwa Spika, naendelea kuipongeza Wizara ya Nishati kwa jinsi ambavyo mmeweza kuendelea kuipatia kipato TANESCO, kwa jinsi ambavyo sasa naona hata mambo mengine yatakuwa yanakwenda kwa sababu mmekuwa mmechangamka na kipato sasa ni kikubwa na tunaweza kuona kwamba miundombinu inaimarika. Lakini si hilo tu, niweze kuwapongeza pia kwa kuweza kuangalia madeni sugu, na niwatie moyo tuendelee kutafuta madeni yale ili tuweze kuona kwamba sasa nishati inakwenda mahali pazuri. Ukweli ni kwamba mimi napenda sana kuwapongeza kwa sababu kazi inaendelea na inaonekana, na niseme tu kwanza sasa kazi iendelee. Sina mengi sana ya kusema, lakini nimesimama kwa niaba ya wananchi wa jimbo langu la Temeke, TMK wenyewe tunajiita. Ni jimbo lenye viwanda vingi sana, naamini mnafahamu hilo. Lakini si viwanda tu peke yake, lakini wananchi tulioko Temeke ni wananchi wengi sana ambao tunatumia nishati hii ya umeme. Lakini imekuwa ni tatizo sasa kwetu. Pamoja na hongera zote, pongezi zote nilizowapa, niseme tu kwamba wananchi wangu wa Temeke, jimbo letu la Temeke, hakika hata hapa niliposimama saa hizi hakuna umeme. Imekuwa ni kila siku simu ni hizo, imekuwa ni salamu za sisi kusalimiana, umeme hakuna, umeme hakuna. Hiyo ndio inanishangaza. Lakini baada ya kufuatilia kwa muda mrefu, na ninawashukuru sana, mmekuwa mkinisaidia sana sana, hasa naibu wako mara nyingi amekuwa akinisaidia mara kwa mara. Niseme nakushukuru sana sana waziri. Lakini baada ya kufuatilia yote haya, nimeona ya kwamba sisi tuna vituo viwili ambacho kimoja kinaitwa TOL, kingine TOL na kingine kule Tandika. Hivi vyote vinatoa megawatts jumla 30 tu, ambayo TOL wanatoa megawatts 15 na kule Tandika inatoa megawatts 15 ambazo ni 30. Lakini ukiangalia jimbo la Temeke, sisi wenyewe tunahitaji megawatts 117 ili umeme uwake kwa siku zote. Sasa lakini umeme huu hauwaki, ndio sijui ndio sababu ambayo hatupati umeme, sina uhakika, majibu mtaweza kutupa sisi leo wanatemeke. Lakini vile vile tunapata umeme kidogo sana, hiyo iliyobaki megawatts 87 tunaambiwa tunapata kutoka Ilala, mkoa wa Ilala wa umeme. Sina uhakika sana, lakini sisi wananchi karibu 125 tunaolipa deni, tunaotumia luku na hatuna madeni kwa sababu sisi sote mmetufungia luku. Sasa niwaombe mtuangalie kwa jicho la kipekee kabisa. Temeke ni jimbo ambalo lina watu wengi, tunalipa kwa sababu wote mmetufungia luku, hakuna deni sugu. Kama nilivyosema kwamba jamani, endeleeni kutafuta madeni sugu, lakini sisi Temeke tunakiri kwamba hatuna madeni sugu. Hata kule viwandani, mkumbuke kwamba ni jimbo ambalo lina viwanda vingi, na sisi wenyewe kama jimbo, kama halmashauri tunategemea sana kupata fedha kutoka katika yale makampuni au viwanda. Sasa wakikosa umeme siku moja, siku mbili, kila siku, hata sisi makusanyo yetu yanapungua. Kwa hiyo niombe sana mtuangalie kwa jicho la kipekee kabisa ili tuone kwamba tunaendelea kupata umeme. Lakini pia miundombinu ni chakavu sana. Mimi naamini Temeke ni ya siku nyingi sana.
Na miundombinu yetu kule ni chakavu, kwa sababu kila siku kama nilivyosema umeme unakatika. Yaani imekuwa ni salamu zetu. Ikifika tu asubuhi saa 4 utapigiwa simu, hata hapa naweza nikawaonyesha kwamba mama, umeme huku hakuna. Ukiangalia jimbo zima tuna kata 13, kata ya Keko umeme hakuna sasa hivi, Miurani hakuna umeme, Kurasini hakuna umeme, Azimio, Mtoni, Makangarawe, Sandali, Buza, Yombo Vituka, Kilakala, Temeke 14, Chang'ombe na Tandika, kote hakuna umeme. Niwaombe sana ndugu zangu, Temeke ni jimbo ambalo linaangaliwa. Watu wengi wanakuambia tunaenda TMK, ndio kwenye uwanja wa michezo, na hata juzi nimeomba kwamba hata ile arena ije ijengwe Temeke. Sasa tukikosa umeme namna hii tutafanya kazi gani? Kwa hiyo niwaombe sana wizara mliangalie hili. Si hilo tu, lakini vile vile miundombinu yetu ambayo iliwekwa zamani, waya zile kupita juu, sasa hivi malori mengi yanaingia na kutoka kwenye viwanda vile, aidha yanachukua mizigo au yanapeleka vifaa vingine kwa ajili ya matengenezo. Sasa yale malori yanakuwa yanagonga zile nguzo au ni marefu sana yanakata zile waya. Hilo nalo ni jambo lingine ambalo linaonekana kabisa kwamba linatufanya tuwe tunakosa umeme mara kwa mara. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu, tuunde mkakati wa makusudi wa kuona kwamba sasa ile miundombinu iliyochakaa ifanyiwe kazi. Ninatamani sana sana kama fedha ipo, na ninaamini fedha ipo, kwamba miundombinu hii sasa ifanyiwe kazi na tuweze kuipitisha chini badala ya zile waya zinazopita juu, kwa sababu nguzo ni za zamani sana, ikiguswa kidogo tu imeanguka, umeme hakuna, na mpaka waje watengeneze inachukua muda. Kwa hiyo niombe sana mkakati huu tuujenge pamoja. Tuko tayari Wanatemeke kusubiri kutoka kwenu na nyinyi muweze kutusaidia ili tuendelee kupata umeme. Kwa hiyo niombe sana kwa ushauri mwingine, wakati tunajipanga kupata miundombinu hii salama, niombe sana kitengo cha emergency wasingoje wakaambiwa kuna tatizo la umeme mahali fulani. Mimi naamini kwa sababu ni waajiriwa wa TANESCO, wana uwezo kabisa wa kufika ofisini bila kuambiwa kwamba kuna tatizo au kuna tatizo la umeme, wao wenyewe wapite kuhakiki, kutambua na kuainisha sehemu gani ina kasoro kwa kipindi kile, kwa sababu wanazijua kila wakati kasoro zinatokea wapi. Kwa hiyo niombe kabisa kitengo cha emergency sasa tufanye kazi kwa pamoja ili Temeke yetu sasa iwake na sie tena kusema kwamba umeme hakuna, maanake hizo ndo salamu zetu. Niwaombe sana ndugu zangu, badala ya kusubiri simu za hitilafu, emergency sasa ifanye kazi ya kila wakati. Na kwa kufanya hivyo ninaamini hiyo salamu yetu ya umeme hakuna Temeke itaisha. Kwa hiyo niombe sana ndugu zangu, na bado niwape hongera na ninaunga mkono hoja Mheshimiwa Spika. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Wabunge, huyo ni Dorothy George Kilave,